Mtazamaji, karibu sana. Leo tuko na waziri wa kilimo kwa ajili ya kuangalia namna gani baadhi ya miradi ya kilimo inatekelezwa. Tuko kazini kama unavyoona, na hapa tuko Bumbwisudi katika eneo la Mambo Sasa. Tumefika hapa kwa ajili ya kuangalia ukaguzi wa jengo hili ambalo liko hapa kwa muda mrefu na hamna ambacho kimetekeleza. Sisi Sajuki Online TV pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Shamata Shaame Hamis tumekuja hapa kwa ajili ya kuona ni namna gani pia wakulima wa hapa wanaweza kutoa changamoto zao. Karibu sasa tuwe sote, ziara yetu inaendelea. Mimi ni Johnson Daba, mpiga picha wangu ni Imidi Omar Imidi.
Mheshimiwa Waziri, mwaka jana kama mwezi hii ya April Mei tulipata ziara ya ujio wa makamu wa pili wa rais katika eneo yetu haya, na katika mambo ambayo makamu wa pili aliwaambia tu wa Wizara ya Kilimo ni kulifanyia ukarabati mkubwa jengo hili la kilimo, lakini mpaka leo bado hatujapata mrejesho mzuri, ingawa Mheshimiwa Waziri alikuwepo na aliahidi kwamba watafanyia marekebisho.
Jengo hili lilikuwa linatumika kama ni kituo, lakini pia ni store kwa ajili ya kuhifadhia dhana za kilimo ikiwemo mbegu, mbolea na vitendea kazi vyote. Lakini pia kwa kuwa hapa tuna jumuiya ya wakulima, pia ilikuwa inatumika ni kama ofisi kwa upande wa jumuiya, lakini vikao na mikutano yote ya wakulima ilikuwa inafanyikia hapa.
Baada ya Mheshimiwa Waziri sasa kusikiliza maelezo kutoka kwa mwakilishi wa wananchi Mheshimiwa Machano, lakini pia kusikiliza maelezo kutoka kwa mkuu wa kituo katika eneo hili la Mambo Sasa hapa Bumbwisudi, Mheshimiwa Waziri anaruhusu ziara hii iweze kuendelea, na hapa tunaenda kusikiliza changamoto za wakulima wa eneo hili la Bumbwisudi Mambo Sasa.
Serikali kwa upande, kuna mbegu aina mbili ambazo zimefika hapa. Kuna mbegu ya kwanza ambayo imeletwa na serikali tani 6, halafu kuna mbegu ambayo imeletwa na mheshimiwa wa mwakilishi tani 4. Matokeo karibu mbegu wakulima wote wamemwaga, na lengo kuu katika upande wa Bumbwisudi tuna hekta 210. Kwa hiyo ni mategemeo mpaka sasa hivi tuna hekta 75 tayari zimeshafanywa kazi na wakulima wanaendelea.
Mimi ombi langu mbolea. Mbolea zipo lakini ghali, mfuko sasa hivi 120,000. Kwa kweli wakulima hatuja kuwa na uwezo nao. Hilo ndio ombi langu mheshimiwa.
Haya, sie hapa changamoto zetu kubwa, kwanza miundombinu, misingi mibovu inavujisha maji hapa. Jengine hii pampu yetu ndogo hii, tunaomba tupate pampu kubwa isambaze maji.
Pampu ya Kirundunda nayo ina changamoto kama hizo na kuharibika mara kwa mara. Hivi juzi tushatengeneza mwezi wa 4, sasa hivi hapo ishalala, umeme haufanyi kazi.
Na haya ni majumuisho ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo katika ziara hii.
Sasa leo nimepata nafasi ya kuja kutembelea. Naomba kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana mwakilishi wa jimbo hili kwanza kwa kuendelea kwamba kuwa na wananchi wake katika hali na mali. Nimesema nije katika maeneo haya ya kilimo nijionee hali halisi ilivyo, na kwa sababu ni tayari serikali tumeshatoa mbegu katika eneo hili ambalo kwa mwaka huu serikali hatuna mpango wa kuweza kuhangaika na pembejeo za wakulima. Ndio mpango maamuzi ya serikali ambayo imeamua, na hii imeamua kwa maslahi mapana sana. Serikali mpaka sasa hivi inaendelea kutafuta ufumbuzi wa kudumu ili tusijirejee katika makosa yale yale, ili kusudi, kwa sababu tumeanza kulinganisha wenzetu Tanzania bara kwenye ploti kama hizi wanajihudumia kila kitu na mwisho wa siku tija inaonekana. Sisi serikali imenunua kila kitu lakini tija haionekani. Lakini kibaya zaidi, katika baadhi ya maeneo watu wamevuna na wamekula kabla ya kupanda. Nikisema hivyo wazee wangu mnanifahamu. Sasa hiyo sio biashara. Sasa haya pamoja na mambo mengine ambayo sitaki kuyataja, niwaombe sana wakulima, kipindi hichi tuko tutafuta jibu sahihi. Msije mkaona kama serikali inawatia adabu. Ni makosa ambayo yametokea, kama mmeyafanya nyinyi ama wamefanya wenzetu, maana yake sote ni wananchi hii. Maana yangu tunachotaka ni kwamba tuhakikishe kwamba mwaka huu pamoja na mazingira hayo tujitahidi tunaweza kulifanya ambalo tumepata maelekezo, tulifanya alimradi hizo shida ziondoke, watu walime. Tunataka tuone mfano, na nakwambieni jitahidini mfanye kila linalowezekana. Mungu akitujalie tuvune.
Na tukivuna vizuri, kuna mengine tutafikiria, tutaona ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya. Na huku serikali inataka kuangalia matokeo, kuna mambo mengi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba hilo nawaomba wataalamu niliagize lifanyike haraka, sambamba na kuweza kuona katika jitihada zenu. Mnikumbushe na swala lile maelekezo ya makamu wa pili wa rais ambao ameyatoa, ndio mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Kwa hiyo kama kuna agizo limetolewa, kama imeshindikana, basi tupate taarifa ambazo zina mashiko. Maana yake tusije tukaonekana kwamba tunapewa maagizo hatuyafuati, kumbe uwezekano wa kuwafanyia kazi pengine tungeondoa hapa tukatekeleza hapa. Tutakwenda kujiridhisha na zile ofisi zilizokuwepo, tuangalie kwa pamoja ni namna gani lile tunalifanyia kazi.
Naam, mtazamaji, kama unavyotazama, huyu ni mheshimiwa mwakilishi, lakini pia tunaye mheshimiwa waziri na wataalamu mbalimbali wa masuala ya kilimo ambao tuko hapa katika bonde hili la Bumbwisudi Mambo Sasa. Na hiki ndicho ambacho tunakihitaji, kupata tija kwa mkulima, kuhakikisha mkulima anafaidika na zao hili la mpunga, hususan kuanzia shambani, na shamba linaanza hapa kwenye nasari ya maandalizi. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV. Asante sana kwa kutazama kwa siku ya leo.